Habari, niko mara nyingine tena, karibuni katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Ukibonyeza alama hiyo, utakuwa umejiunga na familia hii moja kwa moja, lakini pia utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati. Yaani, pale tu ambapo nitakuwa nikiweka vipindi vyangu utakuwa mtu wa kwanza kuvipata kwa wakati kabisa. Kwa hiyo muhimu wa kubonyeza alama hiyo ni hiyo kwamba utakuwa ukipata vipindi vyangu kwa wakati, lakini pia utakuwa mwanafamilia wa Lady Sasty, utakuwa ukipata vitu vingi sana, kujifunza mambo mengi sana, na pia utakuwa mtu mpya kupitia chaneli hii. Na leo tena mpendo wangu, nimekuja na mada nyingine, na mada hii inaenda kuhusu ndoto. Nimekwisha tafsiri ndoto nyingi sana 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 jamani, nyingi sana. Kwa hiyo kama kuna ndoto yoyote ambayo unahisi ilikutatiza au kuna ndoto ambazo unataka kuzifahamu, unataka kuzijua, basi nimefundisha ndoto nyingi sana. Unaweza ukaangalia ndoto ambayo unataka kuiangalia ukaisearch kupitia hapo kwenye chaneli yangu, basi utaipata. Nimefundisha ndoto nyingi sana. Lakini leo tena nitafundisha ndoto nyingine, na ndoto ya leo itaenda kuhusu nini inamaanisha endapo utawaona wanawake katika ndoto, katika njozi. Yaani kumuona mwanamke, kumuona mwanamke mzee, kumuona mwanamke wa kawaida, kumuona mwanamke au msichana mdogo, kuona mwanamke. Nini inakuwa inamaanisha? Nitaenda kukuelekeza nini inakuwa inamaanisha. Lakini ili kuweza kujua maana yake lazima ukumbuke huyo mwanamke alikuwa aina gani, alikuwa anafanya nini, alikuwa na muonekano gani, ndipo utaweza kujua ndoto hiyo ilikuwa inamaanisha nini. Aha, na siku zote nakwambia ndoto ili uweze kujua maana yake lazima uweze kuikumbuka. Kwa hiyo ukishindwa kuikumbuka tutashindwa kujua ndoto yako ilikuwa inamaanisha nini. Nitaanza hapa kwa kuelezea ndoto ya mwanamke. Kama mwanamke alikuwa mzuri sana kwenye ndoto, kama ulimuona mwanamke mzuri sana, basi ndoto hiyo ni nzuri kwa upande wako. Lakini kama alikuwa mbaya, kwa hiyo ni kinyume chake. Kama alikuwa mbaya, basi ni ishara ya hali mbaya kwako. Lakini kama rafiki wa kike wa zamani ukamuona kwenye ndoto, basi hii inakupa ishara kwamba bahati nzuri inakungoja. Lakini tena mpendo wangu, ikiwa uliota mwanamke huyo ni adui yako, yaani katika ndoto unamuona mwanamke ambaye unamuona huyo mwanamke ni adui yako, basi utapata vizuizi katika biashara yako. Lakini tena mwanamke aliyevalia vizuri katika ndoto yako, unamuona mwanamke amevalia vizuri sana, basi hii inakupa ishara kwamba mipango yako itatimia hivi karibuni. Lakini tena kwenye ndoto kumuona shangazi mbaya, yani shangazi ambaye unamuona ni mbaya katika ndoto inaonya juu ya kuwa makini na watu ambao wanaweza kukudanganya. Lakini tena mpendo wangu, kumuona mwanamke mzee, yani huyo mwanamke unayemuona ni mzee na mwenye fimbo, basi ni ishara kwamba watu wenye dhamira mbaya wanaweza kukuvuta. Lakini tena mpendo wangu, kumuona mwanamke mzee, yani tofauti ya hapa kumuona mwanamke mzee mwenye fimbo, lakini hapa ni kumuona mwanamke mzee lakini mzuri. Ulikutana naye katika ndoto wakati unatembea, kumuona mwanamke mzee mzuri, basi inakupa ishara kwamba una busara na una usawa na una matarajio ya kuwa mzee mwenye ustawi hapo baadaye, ndipo utamuona mzee mzuri. Lakini tena kumuona mgeni wa kike kuonekana uchi katika ndoto, hii inaonya juu ya ugonjwa au kuchafuka kwa sifa yako.
Ndipo utamuona mgeni wa kike ambaye yuko uchi, ambaye hajavaa nguo. Lakini tena mpendo wangu, kuona mwanamke mweusi, hii ni ishara ya hali mbaya itayokushinda kujikwamua katika maisha. Kwa utapata hali mbaya ambayo utashindwa kukabiliana nayo. Kumwona mwanamke aliyevalia mavazi meusi, hii ni ishara ya shida. Lakini kumwona mwanamke aliyevalia mavazi meupe, hii inaahidi mabadiliko mazuri sana maishani. Lakini tena kumwona mwanamke mzee anauza na kununua, basi hivi karibuni utapata mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Kumwona mwanamke usiyemjua akiwa na mtoto, maana yake ni kwamba unataka wapendwa wako wakutunze zaidi. Kumwona mwanamke akimlaza mtoto, hii ni ishara ya mkutano na rafiki wa zamani. Kumwona mwanamke mwenye upara, hii ni taswira ya angavu ya onyo fulani. Ina maana kuna onyo fulani ambalo unakuwa unapewa. Kumwona mwanamke mwenye nywele, hii ni ishara ya ustawi wa kifedha. Kumuota mama yako ana upara na inapaswa kuwa unamsikiliza ushauri wake. Kwa endapo ukimuona mama yako ana upara katika ndoto, basi inakupa ishara kwamba unatakiwa kusikiliza sana mawazo ya mama. Unatakiwa kusikiliza sana ushauri wa mama ambao anakuwa akikupatia. Kukutana na mwanamke uliyefahamiana naye zamani sana, hii ni ishara kwamba kuna jambo litakutokea, litakukumbusha matendo ya zamani. Ikiwa msichana wa zamani alionekana katika ndoto yako, lakini hukuweza kuona uso wake, hii ni ishara kwamba hivi karibuni utakutana na mtu ambaye umempenda kwa muda mrefu, na hii italeta matukio mengi ya kukuvutia. Ikiwa mwanamke unayemjua ni mjamzito, yaani katika njozi unamuona mwanamke unayemjua na ni mjamzito, tarajia faida kubwa sana na maboresho ya kifedha. Ikiwa mwanamke usiyemjua ni mjamzito, basi hii inakuwa ina ishara tatu. Ishara ya kwanza ni ukombozi wa deni. Ishara ya pili ni majukumu na wasiwasi. Ishara ya tatu ni siri fulani inaweza kufichuka. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna siri basi inaweza fichuka. Lakini kumuona mwanamke aliyelewa, unamuona mwanamke amelewa sana na unamjua, basi tarajia mkutano wa ghafla. Wakati mwingine mwanamke mlevi hudokeza kupoteza pesa. Kwa hiyo kuna mawili hapo, tarajia mkutano au kupoteza pesa. Lakini ikiwa unaota kumbusu mwanamke katika njozi yako, unajiona unambusu mwanamke, basi hii ni ishara ya chuki na marafiki. Lakini ikiwa kumbusu rafiki wa kike, hii ni ishara ya uadui. Ikiwa uliota kukumbatiana na rafiki wa kike kwa shauku sana, na ni ishara ya usaliti unaokujia hivi karibuni. Lakini tena kumuota mwanamke mwenye nywele ndefu sana, hii ni ishara ya afya. Ikiwa uliota ukigombana na wanawake, hii ni ishara kwamba mipango itakukatisha tamaa. Mipango yako ambayo umeipanga itakukatisha tamaa. Ikiwa uliota kumbusu mgeni wa kike, basi hii ni ishara ya kupata pesa. Ikiwa ulimuona afisa polisi wa kike, basi inakupa ishara kwamba utapatana na vikwazo vya maadili. Basi wapendwa wangu, hizo ndo zilikuwa tafsiri za kuhusu kuona wanawake, kuhusu kumuona mwanamke wa aina yoyote katika ndoto. Nimekwisha kutafsiri hapo, na kama utakuwa una swali basi utaniachia comment, lakini pia kama umependa video hii basi uta like, lakini kama bado hauja subscribe, yani kama bado ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe.
Na kuahidi mambo mazuri yanakuja. Sipo usichoke kukuletea mambo mazuri, na usichoke kuendelea kunitembelea na kuendelea kutafuta mambo mazuri, kupata mambo mazuri kupitia chaneli hii. Karibuni sana na wakaribisha katika kipindi kijacho.